Habari zenu, jina langu naitwa Warda, karibuni katika channel yangu. Kwa mara nyingine tena nimeletea upishi wa mkate wa ufuta. Ni mzuri sana mkate huu, ni mtamu balaa. Unatakiwa kufuata ufuate tu maelekezo nitakayoonyesha na hatua zote nitakazozifuata. Chukua unga wako wa ngano vikombe 2.5, weka chumvi kidogo, weka hamira kijiko kimoja kikubwa kile cha kulia chakula. Then weka baking powder kijiko kimoja cha chai au nusu kijiko cha kulia chakula. Chukua mafuta ya kupikia, weka kijiko kimoja au viwili. Weka sukari kijiko kimoja. Vyote hivyo viweke katika mchanganyiko wako kama unavyoona. Naanza kuchukua tui lako bubu, tui zito lile. Weka kama ni glasi moja au glasi moja na nusu. Anza kuchanganya. Vingine unaweza ukaongezea tui lile la kawaida au maji ya kawaida. Mimi nimeweka tui bubu then baadaye naweka maji ya kawaida kama hapo unavyoona. Kwa hiyo utaendelea kuweka kama ni tui maji au maji tu ya kawaida, huku unaendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka vichanganyikane kabisa. Kinachotakiwa ni kutengeneza mchanganyiko uwe laini, uwe wa kuvutana. Na pia tunatengeneza mchanganyiko ambao sio wa donge moja, sio mchanganyiko kama ule wa kutengeneza chapati au wa maandazi. Tunatengeneza mchanganyiko uko tofauti na vile. Kama ushawahi kupika kaimati, ni mchanganyiko ambao unaofanana na mchanganyiko wa kutengeneza kaimati kwa ambaye ameshawahi kupika kaimati, lakini utaenda kuona mwisho wake unakuwaje. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya maji na kuupiga ili kuweza kuulainisha na kuchanganya vizuri. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya kama hivyo unavyoona, kuupiga piga, kuangalia usiwe na madonge ambayo ya unga ambayo hayajaingia maji. Kwa hiyo hakikisha unga wote umeingia maji, umechanganyikana vizuri. Kwa hiyo ndiyo sababu ya kuminyaminya huo unga na kuupiga. Ukiupiga pia unaulainisha, unakuwa unachanganyikana vizuri zaidi. Na ukihitaji maji, ukiona bado unahitaji maji, utaongeza maji kidogo kidogo, usiweke maji mengi sana kwa wakati mmoja. Kama unavyoona, ni lazima unga mwisho wake uwe unavutana, uwe unashikana. Usiwe mlaini sana mpaka ukawa unaachana, yani hauna ushirikiano. Kama hivyo unavyoona, unga wetu uko tayari. Na utaufunika ili uumuke kwa muda kadhaa. Na utawacha kwa muda kadhaa mpaka utakapoumuka. Na utajuaje kama umeumuka? Utaona umepanda mpaka juu. Na wakati unasubiri unga wako uumuke, utaandaa vyuma. Kuna vyuma maalum vya kuchomea mkate wa ufuta. Sijajua kwa sasa hivi, lakini kwa kipindi ni hicho mimi nilichofundishwa huwa kuna vyuma maalum vya kuchomea mkate wa ufuta. Vyuma vinatakiwa viwe vyepesi, viwe havigandishi, na pia uwe na maji ambayo umeweka chumvi. Haya maji yanasaidia kuja kusaidia mkate kuja kutoka vizuri, kwa mujibu wa aliyenifundisha. Uwe na ufuta wenyewe kama unavyoona. Na vyuma vyetu ndio hivyo kama unachokiona hapo, kimoja ni chuma chote. Kwa hiyo mimi nitatumia jiko la kawaida, situmii jiko la mkaa. Na pia lakini nitaonyesha kwa njia ambayo pia mtu wa jiko la mkaa anatakiwa kufanya akitumia vyuma kama hivyo au akitaka kupika mkate wa ufuta. Kwa hiyo utaweka moto wa kawaida, na chuma chako kikipata moto utanyunyiza hayo maji yenye chumvi kama unavyoona. Yanasaidia baadaye kuja ukitoa mkate unakuwa kuna urahisi wa kutoa Havigandishi sana. Kwa hiyo vyuma hivi ni vizuri, havigandishi, na pia kwa ambaye atakayechoma kwa mkaa akiinamisha wakati wa kuchoma inakuwa mkate hauganduki, unaganda. Kwa hiyo utaweka size unayotaka katika chuma chako baada ya kuweka yale maji. Mimi napenda kuweka nyingi ijae. Na utaeneza kwa kulowanisha mkono wako maji na kwa rahisi kusambaza, sababu unga unanatana. Ukiweka maji mkono wako ukisambaza kama hivyo inakuwa rahisi mara moja, hauchukui unga wa kwenye chombo. Na utaendelea kufanya hivyo hivyo kwa chuma kingine kama unavyoona. Moto unatakiwa uweke mdogo mdogo, yani wa katikati mdogo, usiwe mkali sana, la sivyo utaunguza mikate yako. Na baada ya hapo utanyunyizia ufuta kabla haijaganda juu ile huo mchanganyiko haujaganda kuwa mkate. Unakuwa unashikana mara moja na ufuta kiurahisi. Kwa hiyo utaendelea kuacha usubiri mpaka viwe tayari. Kama unavyoona hapo, huku chini imeshaanza kukauka. Unasubiri tu kidogo, na hapo imeanza kutoa babo. Ikishaanza kukaza kidogo, ukinyanyua kama hivyo, ukiona hayanguki, kwa yule ambaye anachoma kwenye jiko la mkaa ni rahisi kwake, sababu akiinamisha anatakiwa ainamishe ili apate kuchoma uso wa mkate, upande huo wa uso wa mkate inakuwa haianguki katika moto. Kuna vyuma ambao ukitumia lazima mkate wako utaanguka, lakini vyuma hivi ni vizuri sana. Ukifanya hivi itakuwa yani utaenda vizuri katika upishi wako. Na kama ambayo utatumia oven, wala hauna haja kujaribu kama itaanguka ianguke. Unaweka tu, unawasha grill yako 190, unaweka 190 centigrade unaweka. Kwa hiyo unafanya hivyo hivyo kwa unga wote uliobakia. Kama utakuwa na vyuma vingi zaidi, wakati vile viko katika viko kwenye oven, unafanya vingine, kwa hiyo unapishana. Na pia kwa vyuma hivi unatakiwa vipoe completely ndio mkate utoke. Bila hivyo hawezi kutoka, na ukitoka unatoka vizuri, ila ukipoa. Vikishapoa kabisa mkate unatoka vizuri zaidi. Utaona hapo kama nitakavyoonyesha katika video. Ni kwa sababu vyepesi na pia haichelewi kupoa. Kwa hiyo ni mara moja, haikuchukui muda wako mwingi kusema la ukweli. Na utatoa kama hivyo unavyoona. Umeshika kidogo pembeni huko, lakini sio mbaya. Huo ndo mkate wetu wa pili. Huu haujashika sana. Unatakiwa tu unyunyize vizuri hayo maji yenye chumvi, inasaidia isigande hivyo sana. Mimi sijanyunyiza pembeni, nanyunyiza katikati tu, lakini sio tatizo. Vizuri tu, mkate umetoka vizuri, umeiva vizuri. That's all. Kwa hiyo utaendelea kufanya mchanganyiko uliobakia kuchoma wote, na baada ya hapo itakuwa ndio upishi wa leo umeishia hapo. Hakuna la ziada zaidi ni ya kuwaomba msisahau kusubscribe, wapenzi watazamaji, na inshallah tutaonana kwenye mapishi mengine. Mtanipa feedback kwa ambaye atakajaribu, na ambaye atakuwa na swali asisite kuuliza kwenye comment section. Msisahau hata kulike jamani, kwa mapishi mazuri mazuri mengine yanayokuja. Eka notification on, chochote nitakachokiposti utapata notification kwamba nimeweka mapishi mengine. Kwa hiyo inshallah, see you soon inshallah. Muenjoy mapishi mazuri mazuri. Have a good time. Bye.